Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Mama,
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame
au unakuwa tayari umeshapita?
Unamuuliza nani?
yule mama na watoto.
Sasa nisikilize
Aya Ashura.
mwanangu, kama wamepita kaenda kupekechuliwa kule Lolo, mimi wewe leo alali yangu sikuwachi kweli, nakupendeleaga, lakini leo kwa sababu wewe ndio uliosababisha, umeenda kule umepoteza muda wote. Uombe wapite.
Mama, au hapo nakuja.
Sasa kama nilivyokuambia, usipoteze pointi, fanya kama vile nilivyokuambia. Akija tu fanya vitu na mimi nakuja kujazia. Leo tutamkomesha yule. Najifanya jana.
Tulia, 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 leta PC hiyo.
Wizi, jamani nimeibiwa.
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela ya kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Ah, sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Ah, samani, ndugu yangu hapa na shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na hii PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Kompyuta tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu Kompyuta laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000?
Eh.
Yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu Kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah, yeah.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Kaka King'ong'o.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Tangu nimeanza harakati za bodaboda sijawahi kukutana na muuza mitumba ambaye anasimamisha pikipiki apanze ili atangaze matangazo yake kwenye pikipiki yangu. Haya, unataka nini?
Hapana, mimi sijakusimamisha ili nikatembeze biashara yangu kwenye pikipiki. Lengo la kusimamisha nataka nikushtakie kuhusu mke wako.
Usiniambie ashakutongoza. Haya, kama amekutongoza umemkubalia umemkatalia? Mume mwenzangu.
Huko umefika mbali kaka King'ong'o. Mimi siwezi kutembea na mke wako. Ila kuna siku nilikutana na mke wako, kuna nguo akaipenda kwangu. Sasa siku hiyo alikuwa hana hela. Akaniambia nije kesho yake, nikamwachia ile nguo, nikamwambia sawa nitakuja. Sasa kesho yake mimi nilienda kuchukua mzigo mpya, sikuenda kwake. Nikakutana naye njiani, Akanitukana, akaniambia sijui kwamba amegombana sijui na nini na mume wake ambaye ndo wewe. Mimi sikufuatilia, nikamwacha tu akaenda. Nilivyoenda siku ya tatu yake pale kwenu, akanipa nguo yangu. Sasa nguo yenyewe ilikuwa inanuka afu ilikuwa hata haijaifua, inaonekana alikuwa kaivaa. Mimi nikamwambia siwezi kuchukua nguo yangu hii chafu, nitaenda kuiuzaje? Mimi nikamwambia basi sawa, wewe chukua tu hii nguo, mimi nitakuja kuchukua hela yangu. Sasa mimi naona kabisa naelekea kunidhulumu, ndio maana nimekusimamisha wewe nione utanisaidiaje kakaangu.
Kiukweli story yako inasikitisha. Natamani kulia ila mimi ni mtoto wa kiume. Mke wangu mimi namjua. Bila mimi kutumia busara zangu abadani upate hela yako. Sasa nikusaidia. Sijui nikuelekeze njia wapi kutokea nyumbani tukutane, au la sivyo kama una 2000 panza nikupeleke.
Nikupe 2000 tena? Yaani hapo unavyoniona mimi ndo naamka sasa hivi. Tangu asubuhi sijafanya biashara. Na ningekuwa kama sina shida na hiyo hela, mimi ningeiacha tu. Ndio maana nimekusimamisha ili nione utanisaidiaje.
Sawa, tuanze nikakutetee. Akikulipa tunagawana. Kwani namdai shilingi ngapi?
Namdai hela nyingi tu, 6,000 nzima yuko nayo yeye.
6,000 nyingi. 2000 yangu. Tunakata hapo hapo. Panza tuanze.
Sasa basi sawa, asante sana kakaangu. Hata nikipata hiyo 4,000 sio mbaya kuliko kuikosa yote.
Usinishukuru, sijakwambia nakupa lift. Ukipewa hela yako nalipa 2000 yangu. Panza tuanze. Wewe. Wewe.
Eh?
Umechamba leo?
Sasa King'ong'o, mbona unaniuliza maswali ya kipumbavu? Sasa unanisaidia unisaidii ndugu yangu?
Pikipiki yangu nimetoka huko inawaka. Umepanda wewe haiwaki, una kimavi. Ngoja nipige kiki, kikataa unashuka. Una bahati.
Odi. Odi.
Mama Chonde mwenyewe.
Kamote, vipi hali?
Salama tu.
Za siku mbili tatu.
Tunashukuru pia. Karibu.
Nimekuja hapa nimeitisha odi naona kimya. Poleni kwa msiba.
Hamna shida, tushapoa. Ya Mungu tena tutafanyaje?
Sasa mimi nimekuja. Ujio wangu kidogo, maana nitaka kidogo niwaache siku mbili hizi, unajua swala la msiba. Ehe, nimekuja ujio wangu mimi kabla ya marehemu mama yako kufariki, alikuja kwenye kikundi chetu. Kama unavyojua sisi wakina mama tuna mambo mengi. Alivyokuja akakopa hela 300,000. Alivyokopa hela 300,000, mimi ndo nilikuwa mdhamini wake, na alikopa kwa niaba ya kwenda kwenye msiba wa marehemu baba yake. Si unaelewa hapo mambo ya misiba nakuja ghafla. Sasa na yeye alivyoenda kwenye msiba naye ukampata umauti wake. Kwa hiyo nikabidi niwaache siku mbili tatu kidogo msiba uishe. Nimekuja kulizungumzia hili swala. Nahitaji msaada wenu mimi kama mdhamini wa marehemu mama yenu. Sijui mnanisaidiaje hapa.
Sawa. Japo kidogo hizi taarifa zimenishtua kidogo kwa sababu hii ni jambo geni, hakunipa taarifa, lakini ndio hivyo tena, siwezi kukataa kwa sababu kama alikufuata na akataka hiyo nauli hamna shida, ila hakijaribika kitu, nipe muda kidogo, na jambo nataka nilifanye.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Mke wangu, mbona kama amekunuga afu amekumeka hapo?
Ina maana wewe unioni kama mimi nimepigwa au unafanya tu kazi ya kuuliza uliza? Wewe. Hivi mwanaume una akili kweli wewe? Unaniona kabisa mimi nimepigwa alafu unacheka. Ina maana wewe umependezea mimi nilivyopigwa.
Sasa mke wangu, kama unanichekesha mimi nisicheke.
Alafu King'ong'o, King'ong'o. Nakwambia King'ong'o nitakubutua sasa hivi. Haujui mimi machungu niliyokuwa nayo hapa. Niangalie kwanza.
Basi naomba unisamee.
Anyway, naomba nilingilie kati hili swala. Ni nani amekupiga usingizi wangu?
Swala langu kuja jana kuna yule bonge bonge mwenye mishavu mikubwa mikubwa. Kaja hapa kapiga hodi. Nimetoka nje anaanza kuniambia, oh, sijui sisi jana sijui tulifanya makosa tusamee. Mimi nikajua kama kweli. Kumbe alikuwa ananivuta kule. Nimekutana sijui na wale ndugu zake na yule mama yake yule. Wakaanza kunipiga. Nakwambia sikubali, na hapa nimempigia simu shangazi anakuja.
Niambie kuna nini hapa mwanangu?
Shikamoo shangazi.
Shikamoo, shikamoo ya nini? Kama inaenda kauza huko sokoni. Mimi mwanangu kashapigwa hivi hapo eti shikamoo shikamoo. Itasaidia nini? Wewe nani kakupiga hivyo mwanangu? Maana kwenye simu hata sijakuelewa vizuri. Nani kakupiga hivyo? Unajua watu?
Ndio nawajua. Wao wanakaa kule.
Sasa wewe ndo amechokoza mzigo wa kibwengo. Kama unawajua, twende huko huko tuwafuate kabla ya kupoteza muda.
Kumbe jambo liko serious walai. Anyway, ngoja nione cha kufanya.
Ah, kaka King'ong'o. Mimi kweli naona hili jambo lishakuwa gumu. Bora tu niende, maana mke wako mwenyewe unaona alivyovimba hivyo. Nisije nikajichanganya na mimi hasira zote akanimalizia mimi.
Tafadhali nakuomba mimi na wewe tuongozane kama ulivyonileta hapa. Tuwe hawa wanne, wa kiume wawili, wa kike wawili. Wewe mshike shangazi, mimi namshika mke wangu. Tuenze.
Ah, hapana, kiukweli hiyo biashara mimi siwezi. Mimi naweza tu biashara kutembeza nguo.
Anyway, sawa jamani, naomba tuenzeni tukafanye huo ugomvi leo na hamu ya kupigana. Tuenze.
Mjomba bana, kama nilivyokupigia simu, yule mama unayemwona pale kaja hapa nyumbani kanipa taarifa ya kuwa mamangu mzazi kabla hajaenda kumzika mababu kule kijijini, alienda katika kikundi chao kuwazima kiasi cha pesa takriban 300,000, na yule mama alisimama kama mdhamini. Kwa lengo la kuja hapa nyumbani kwetu, ataka kujua tunamsaidia saidiaje kwenye kulilipa ili deni. Nikaona maji marefu binafsi siyawezi. Mimi hapa nilipo mto mkavu tia dagaa kauke, sina chochote mfukoni. Kwa sijui tunafanyaje mjomba wangu, maana hata dogo mwenyewe huyu yupo yupo tu sasa hivi simuelewi, kaka changanyikiwa,
Mjomba, mimi mwenyewe hapa sina kitu, kwa sababu jana Makomba alijifungua, na sio kujifungua tu, kajifungua kwa njia ya operation kubwa. Kwa ikabidi jana ile ile niwatumie 300,000. Kwa hapo unaponiona hapa niko mweupe, lakini mjomba wangu hakijaribika kitu. Ngoja niende nyumbani nikafanye mpango, nikasuke mipango, kwa sababu mimi ndo mjomba na ndo mpekee mwanaume mkubwa katika familia hii. Kwa hiyo acha nikafanye mipango, halafu nitarudi. Cha kufanya, kampe taarifa yule dada yule kwamba utampelekea hela yake.
lakini si hakika,
Mjomba, naenda kusuka mipango.
hamna shida.
Kampe taarifa.
Ma Chonde bana, swala lako tumelipatia ufumbuzi, kwa hiyo hakijaharibika kitu. Tumejadili kidogo tukaelewana kwamba ndani ya siku mbili hizi hizi tutakuletea mzigo wako.
Sawa basi, naomba mjitahidi maana ahadi ziwe na ukweli, si unajua tena udhamini.
Hamna shida katika hilo.
Sawa sawa. Haya, siku nyingine, kwa heri.
Haya, karibu.
Ndio hapa mwanangu.
Ndio hapa shangazi.
Yaani humo ndani nataka mtoke sasa hivi. Si majifanya yenyewe vidume. Kama kweli mmekamilika tokeni hapa nje tuwaone. Ndio nimekuja sasa, ndio ndimu mkate shombo. Njooni. Kwa nini mnipige mwanangu hivi? Naambia tokeni.
Nilijua tu shangazi. Yaani hao wananiogopa. Ndio maana wamekimbia. Wao nadhani bila mimi kunifunika kule na mfuko angeniweza. Hawaniwezi. Na nakwambia moto wameuchokoza. Mwaka huu watajuta.
Sasa naomba nitoe maamuzi kama mtoto wa kiume mwenye hekima zake.
Hawa walivyozingua walijua kabisa tutakuja. Sasa kwa maana hiyo tumekuja hawajatuona. Ila inabidi wakija wajue kama tulikuja. Sasa sikieni, shangazi, nenda mlango wa kule wa mwisho, kunya jamba. Mke wangu, njoo mlango wa kati hapa, kunya usijambe, ukijamba utaendelea kuumia. Mimi nakunya mlango wa mwisho hapa, nakunya mafungu mafungu mpaka chooni, nitajamba nikiwa chooni. Ili wakija wajue kabisa hawa wapumbavu walikuja. Na mimi jana chakula nilichonipikia nahisi kabisa mavi yangu yatanuka zaidi.
Hivi na wewe unaongea nini wewe? Hivi kila siku hujielewi, kila siku hujielewi. Haya, sasa hapo unaongea nini? Baada ya kuongea point ya maana, liangalie kwanza.
Yaani mimi nimetumia elimu yangu kubwa kukupa huo ushauri, alafu naona mimi mjinga, au sio? Sawa, mimi naondoka, bakini nyewe wenyewe na maamuzi yenu.
Shangazi unamwona eh? Yaani mwanaume wenyewe ndio huyu sasa. Yaani mimi najuta hata kwa wewe na mwanaume huyu, na ningejua kama tabia zake ni hivi ningekataa. Liangalie kwanza.
Mwanangu, hiyo haijaisha mpaka aishe. Tutarudi tu hapa. Sasa wamekimbia eh? Hiyo haijaisha. Watajua mtoto wangu mimi nani. Tuondoke.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Mama, mimi nimeshachoka kukaa humu. Yaani tangu asubuhi hatujakula. Basi nipe 500 nikanunue sambusa.
Aya Ashura, Ashura
Hivyo kwani una akili wewe? Wewe mwenyewe unajua kule hatujui kama tumemuumiza au mzima wala nini. Na yule anavyopenda ugomvi, lazima hatakuja tu. Tena atakuja paka pale nyumbani. Ehe. Ukienda kule kakupa chakula. Pachaku atakujua nani? Sasa la msingi na la sekondari tusubiri hapa hapa. Hata saa 5 tutakwenda. Mimi chakula nitaenda kutafuta. Una wasiwasi gani? Unga mle ndani upo na samaki walibakia jana. Na kichwa hiki kimoja cha samaki. Tunasonga ugali tunakula.
Yaani hapa alichosema kweli Lolo. Mimi mwenyewe njaa inaniuma hapa na nikofua tumbo lote hapa linanivuruga. Shoga yangu tuvumilie tu. Tusubiri mpaka muda upite. Yule dada anavyopenda ugomvi yule. Lazima tutaenda nyumbani. Subirie tu hapa.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno.
Mfinanga! Mfinanga! Udogo! Udogo!
Basi unaye kulala.
Mfinanga! Mfinanga! Mfinanga!
Usingizi gani mpaka nisikie? Mfinanga. Hayupo. Sasa asubuhi kamkia wapi? Anatoka sengeniambia sasa.
Tulia, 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 leta PC hiyo.
Wizi, jamani nimeibiwa.
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Samani, ndugu yangu hapa na shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na hii PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Computer tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu, sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKKT, piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu kompyuta laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000?
Eh.
Sijui yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,